Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo ameweza kujibu kuhusiana na wale watu ambao wanamsema kwamba yeye ni chawa sijui nini, lakini Baba Levo kwa jinsi ambavyo amejibrand, uchawa sasa hivi naona unazidi kupanda hadhi,
Yeah, of course na anapata anapata heshima.
heshima.
Ni sawa alisema juzi aliweza kupost picha akiwa na Mondi akasema kwamba yani wewe Diamond umenifanya sisi thamani yangu imepanda. Yani mimi kuwa karibu na yani yeye kuwa karibu na Diamond thamani yake imepanda. Yani sasa hivi anapoenda na michongo iliyokuwa anapata zamani kipindi hajawa karibu na Diamond ilikuwa ni tofauti na sasa hivi kipindi alipokuwa na Mondi. Kwa sasa hivi thamani yake imepanda. Baba Levo ni wa thamani ya juu.
Okay.
Kwa sababu ni sawa, yani kwa sababu anashinda na Mondi ni sawa na Mondi. Kwa hiyo ukimpa Baba Levo kitu fulani akutangazie basi kinaweza kikatembea. Kwa hiyo sasa hivi thamani yake imepanda kwa issue hiyo. Ndio maana sasa hivi anafurahia sana kuwa karibu na nani? Na Mondi.
Okay. Sasa Baba Levo bwana, tunafahamu kabisa kwamba watu wengi aga wanasema oh, sijui chawa, sijui nini nini, sijui nini nini, unajua zile. Sasa tunafahamu hapa juzi pia chawa, lakini amenunuliwa gari chawa.
Anandinga. Haria. Huyo unamuita chawa.
Chawa ampelekea watoto wake shule milioni 9.
Watoto wake wamepelekwa milioni 9. Kwa mwaka watoto watatu wote.
Chawa. Chawa ampewa ajira.
Kwa maana yake ni uchawa wa faida.
Chawa amelipiwa mziki video yote milioni anasema 26.
Milioni 26, 24, 26. Kwa maana yake unaona kabisa uchawa wake ni wa faida. Ndio maana kuna mtu mmoja akasema kwamba Baba Levo kuna kitu unachokipata nje ya mshahara. Unachokufanyia Wasafi pale nje ya mshahara wake kwenye ile content ambayo anaonekana anacheza.
Sasa si ndo hivyo nali kupelekea watoto shule, gari kupewa nini.
Ndio maana alikuwa anamzuka sana.
Sasa Baba Levo ameweza kuposti kitu kwenye akaunti yake Instagram Private Story. By the way huyu ni ameweza kutweet.
Yep.
Akasema kwamba moja ya nguvu za kimungu ni uwezo wa kupenyeza riziki za mtu kwa mtu mwingine.
Uwezo wa Mungu ni
Kwamba moja kati ya nguvu za kimungu ni uwezo wa kupenyeza riziki za mtu mmoja kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
Anasema kwamba yani mtaita chawa wa mtu fulani, mtaita kiroboto wa mtu fulani, mtaita ruba wa fulani, lakini kumbe Mwenyezi Mungu ameamua riziki za fulani zipitie kwa fulani.
Sawa sawa. Kwa maana yake ni sawa anawajibu wale watu wote wanaomsema kwamba chawa.
Wanamuita chawa sijui nini, kumbe riziki zake zimepitia mikononi mwa Mondi.
Mwa Mondi ya.
Alafu yeye kutoka kwa Mondi pale ndo azipate, aziji moja kwa moja kwake.
Anazipata yeye. Kwamba zije direct, ina maana yake ni indirect sasa.
Anasema kwamba kumbe Mwenyezi Mungu ameamua riziki za fulani zipite kwa fulani, na mtabaki kumtukana, lakini yeye maisha ndio anaenda. Riziki ni fumbo bwana, riziki ni fumbo.
Kabisa. Ni fumbo. Kwa hiyo watu watamwongea Baba Levo, na wewe si ni unamganda Mondi kama ruba, unafanya vitu nini nini, wewe ni chawa, si lakini kumbe maandiko ya Mwenyezi Mungu yalipanga hivyo kwamba wewe uweze kufanikiwa, wewe utapita kwa mtu fulani, yule kwa yule jamaa atafanya na wewe, yani ndo utakuwa unapata riziki yako.
Chawa, kiroboto, kunguni, mende. Hadi upite kwa mtu fulani, riziki zako ziko kwa mtu fulani. Na ndio maana hata Baba Levo kipindi hata hajapata ajira, alipoanza tu kuwa na Diamond karibu, sasa alikuwa anaongea mwenyewe kwamba mimi nikienda kwa Diamond nikimwambia nipe bwana Diamond, bwana sina hela daladala, anatoa ka dola 100 ananipa dola 100 200,000 hiyo.
Ananipa kwa 200,000, maana yake ni
Alafu yani Diamond anatoa tu simple. Inawezekana kweli Mungu, yani Diamond hata anapompa Baba Levo haumii. Ni tofauti na labda anavompa mtu mwingine.
ya kawaida ndo unazidi
Kumbe yule riziki yake ipo kwako.
ipo kwako.
Ndio maana unakuwa simple tu kutoa.
Yani chap mara moja tu yani. Alafu unajua ukishakuwa na pesa tajiri kama Mondi, alafu yule ni blaza yako nini?
Alafu yeye maisha hayapo vizuri.
Maisha bado hajakaa fresh nini, japokuwa ni fresh lakini sio fresh kivile, yani kama labda na pesa za tali. Kwa hiyo ni kutoa tu kawaida, unakuwa unamsaidia nini, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo anasema kwamba riziki ya mtu ipo kwa mtu. Kwa hiyo unaweza ukasumbuka sana, kumbe riziki yako inatakiwa uende kwa mtu fulani, yule mtu fulani ndo maisha yako yanaweza kanyoka. Kwa Baba Levo alifanya chaguo sahihi, akawa karibu na Mondi.
Ngoja endelee kuwa chawa.
Endelee, watu watamuita vyovyote.
Na mimi jana nilikuwa nasema kwamba Baba Levo uchawa wake unaonekana una kasi sana kuliko hata kina Juma Lokole na Aristotle.
Ya wale wote wanakuja wameshazibwa sasa hivi. Wale afu wale unajua walikuwa sijui ni mpaka sisi bado wako vile vile ni mashabiki wa Mondi, lakini Hawakuwa machao kivu.
Hawakuwa machawa kindakindaki.
Kila mtu ana mchongo wake. Utakuja utamuuliza Aristotle kuhusiana na mziki vipi, Diamond naona ametoa ngoma mpya, ataisifia ngoma ile. Diamond ni mwiba ule, wewe, ule ni mwiba ule, umewachoma mji mzima unachechemea.
Lakini alikuwa hajamganda kivile.
Alikuwa sio kwamba yeye anafuatana na Mondi kila kona. No hata kipindi unajua kipindi amepewa ile, si alipewa ile gari na Mondi Baba Levo, walienda kumuuliza Aristotle akasema, yule anafanya kazi, yule ni mfanya kazi wa Wasafi. Ile gari siamini kama kapewa, mimi naamini kama haipo kwenye mkataba basi kuna kitu kaongezewa huenda. Umeona? Kwa maana yake Aristotle mwenyewe anaamini kwamba ile gari anaweza kawa huenda akapewa ipo kwenye mkataba au kaongezewa pesa. Ndio maana aliweza kuwashukuru vile nini, akamshukuru Mondi nini, au kwa sababu kapewa ajira ndio maana kapata ile ndinga.
Kweli. Kwa jamani, uchawa sometime unategemea we ni chawa wa nani.
Kweli.
Kwa sababu kuna unaweza ukawa ni chawa lakini maisha yako yanakunyokea, lakini usiwe chawa kama unaona uchawa wako hauna faida.
Yeah, sometimes unajua kama unamfuata mtu afu uone kwamba mbona mimi sifaidiki chochote hata sipigi hatua afu naenda kumfuata mtu mwingine. Ndio unasikia hata wazazi ushaka tu kumfuata fuata huyu mwenzako ana maisha alafu hata huna kitu chochote asubuhi tu unamfuata huyu jamaa. Kwa sababu unajua kuna zile yani mtu anaamka asubuhi unamfuata mtu fulani, yeye maisha yake yanaendelea afu wewe bado uko vile vile. Kwa hiyo unakuwa ni uchawa ambao hauna faida, hauna maana yote. Kwa hiyo bora ukapiga chini ukaendelea na maisha zingine na wewe.
Wanasema Chibaba bwana anafanya uchawa ambao hauna faida bwana, hata ngoma yake haikupostiwa sijui nini wala pega.
Nani baba na yule sana maisha yake.
Chibaba. Chibaba.
Unaweza kukuta Chibaba zile nyumba ambazo alisema amejenga nyumba milioni 200 ile, unakuta Chibaba ana pesa nyingi, unamchukulia tu kishikaji, lakini mshikaji kwa sababu Chibaba hauhitaji, kwa sababu Chibaba sikuwa alikuwa anauza magari unajua Mwanza.
Kwa hiyo uchawa wake hauhitaji kulipwa.
Anauza magari nini. Kwa mtu sijui mpaka si bado anauza, lakini mara mwisho ni kwamba nimsikiaga anasema kwamba yeye anafanya biashara ya magari, anauza magari. Kwa hiyo maana yake ujue mtu ana pesa. Kwa kupewa gari wakati anauza magari yeye mwenyewe anaona tu kawaida. Kwa hiyo Chibaba ni shabiki huenda wa Harmonize na anamkubali Harmonize, lakini sio kama ni chawa kiasi hicho. Hata Baba Levo pia ni msanii, ila tu yuko pale kwa ajili ya kuboost mambo yake, muziki wake utembee na endelee kufanya vitu vyake fresh, apate hela, yani hela ya kula sio anawaza, kwa sababu pale kwa Mondi kaajiliwa. Kwa anaendelea kufanya kazi, mshahara unaendelea na ule upambe unakuwepo. Ukimpamba bosi ukalamba 50 ya bure fresh, maisha yanaendelea mengine. Kwa hiyo yeye pale
Kiamka asubuhi ya bosi, unajua bosi ni hatari. Niache bosi hata 20,000 hapo.
Yupo kila engo, yuko kwa Fred Vunjabei anapiga na story nini, ukimwona huku tena kwa Mondi.
Yaani Baba Levo ana uchawa wake una matawi.
Anacheza kwenye engo za matajiri tu, vijana matajiri wenye pesa. Nasema hapa nikienda kwa Fred hapa nikamjaza. Unacheka, mimi nikifika kwa Fred hapa manguaga ni bure tu. Hii hapa buti nimepewa na Fred Vunjabei, nimepewa buti bure. Nimepewa masuale mengi, masuti. Kwa maana yake kwa Fred Vunjabei anaenda kufuata nguo. Sasa Fred ni kidogo nguo zangu nataka nikatoe nikashuti. Anaambia chukua, chukua, ingia mle ukachukue, ukachague nguo ambazo zinakufaa kwenye video yako. Anachukua mshikaji, anarudi nyumbani. Maisha mengine yanaendelea.
Kweli.
Kwa ndio wanavyofanya hivyo, uchawa wa faida.
Uchawa wa faida. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.